Hujambo na karibu kwenye Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude. Hivi unafahamu kuwa mamia ya maafisa wakuu wamewekwa kwenye likizo ya lazima? Maelfu ya wakandarasi wameachishwa kazi na mabilioni ya dola yaliyotengwa kwa misaada ya kibinadamu nje ya nchi yamesitishwa. Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, utawala wa Rais Donald Trump umefanya mabadiliko makubwa katika shirika la USAID ambalo linahusika na utoaji wa misaada ya kibinadamu duniani. Hatua hizo zimewaweka mashaka mashirika ya misaada yakijiuliza iwapo yataweza kuendelea na programu zao kama vile lishe kwa watoto na watoto wachanga wanaokabiliwa na utapiamlo. Sasa USAID ni nini? Shirika la USAID, United States Agency for International Development, lilianzishwa na Rais John F. Kennedy mwaka 1961 wakati wa vita baridi, kwa lengo la kupambana na ushawishi wa muungano wa Kisoviet kwa kutumia misaada ya kigeni. Tangu wakati huo, shirika hili limekuwa sehemu ya juhudi za Marekani kushindana na mataifa kama Urusi na China katika ushawishi wa kimataifa. Hata hivyo, wakosoaji wa USAID wanasema kuwa programu zake ni upotevu wa fedha, zinaendeleza ajenda za mrengo wa kushoto. Mabadiliko ndani ya USAID chini ya utawala wa Trump. Mnamo Januari 20, siku ya kwanza ya Trump kurudi madarakani, alisaini agizo la kusitisha misaada ya kigeni kwa siku 90. Siku nne baadaye, Peter Marocco aliyekuwa mtumishi wa Trump katika muhula wa kwanza aliandika tafsiri kali ya agizo hilo ambayo ilisababisha kusimamishwa kwa maelfu ya programu duniani kote na kupelekea wafanyakazi wengi kufukuzwa kazi. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio amefanya juhudi za kuhakikisha baadhi ya misaada ya dharura inayookoa maisha inaendelea. Hata hivyo, mkanganyiko kuhusu programu zipi zinapaswa kusitishwa bado unasababisha kucheleweshwa kwa misaada na miradi ya maendeleo duniani kote. Tayari wafanyakazi wa USAID wamezuiwa kuingia katika makao makuu ya shirika hilo mjini Washington, huku tovuti na akaunti zake za mitandao ya kijamii zikifutwa. Sasa kwa nini Elon Musk analenga USAID? Bilionea wa teknolojia Elon Musk ameanzisha idara mpya ya ufanisi wa serikali DOGE yenye mamlaka ya kupunguza matumizi ya serikali kwa matrilioni ya dola. USAID imekuwa mojawapo ya malengo yake makuu, akidai kuwa ufadhili wa shirika hilo umetumika kwa programu hatari. Kupitia mtandao wa X, Musk aliandika, USAID ni shirika la kihalifu, ni wakati wa kuliua. Kauli hii ilikuja baada ya ripoti kudai kuwa maafisa wa USAID walijaribu kuzuia watu wa DOGE kupata mifumo ya usalama ya shirika hilo. Hebu tutizamie madhara ya kusitishwa kwa misaada ya USAID. Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara huenda ikaathirika zaidi kutokana na kusimamishwa kwa misaada hii. Mwaka jana pekee Marekani ilitoa zaidi ya trilioni 16.5 kusaidia eneo hilo, na tayari wagonjwa wa VVU katika bara la Afrika wanakosa dawa muhimu baada ya kliniki zilizokuwa zikifadhiliwa na USAID kufungwa. Nchini Mexico, hifadhi ya wakimbizi imesalia bila daktari. Nchini Venezuela, programu ya kusaidia afya ya akili kwa vijana wa LGBTQ imefungwa pia. Aidha, ofisi za Safe Mobility katika nchi za Colombia, Costa Rica na Guatemala ambazo zilihusika na kusaidia wahamiaji kuingia Marekani kisheria nazo zimefungwa. Jumuiya za misaada bado zinajaribu kujua athari kamili za hatua hii, ambapo ni programu ngapi zimefungwa na wafanyakazi wangapi wamepoteza kazi. Sasa je, Trump anaweza kulifuta USAID? Wachambuzi wanasema kuwa rais hana mamlaka ya moja kwa moja kulifuta USAID bila idhini ya bunge. Hata hivyo, Trump anaweza kujaribu kupitia mbinu nyingine kama alivyofanya katika muhula wake wa kwanza kwa kujaribu kupunguza bajeti ya misaada ya kigeni kwa theluthi moja. Katika wakati huo, bunge lilikataa kupunguza bajeti hiyo, lakini utawala wake uliweka vizuizi vya kifedha ili kupunguza matumizi. Hatua hiyo ilipatikana kuwa ilikiuka sheria ya Impoundment Control Act ambayo inazuia rais kuzuia matumizi ya fedha ambazo tayari zimetengwa na bunge. Elon Musk ameashiria kuwa juhudi za kufuta USAID zitaendelea, akisema kwenye mtandao wa X, anayeongoza kwa amri ya kiutendaji ataondolewa kwa amri ya kiutendaji. Sasa ni nini mtazamo wa Wamarekani kuhusu misaada ya kigeni? Kwa mujibu wa utafiti wa Machi 2023, takriban 60% ya Wamarekani wanaamini kuwa serikali yao inatumia kiasi kikubwa cha pesa kwa misaada ya kigeni. Wakati huo huo, Wamarekani wengi hufikiria kuwa misaada hiyo inachukua 31% ya bajeti ya Marekani, wakati uhalisia ni chini ya 1%.
Sasa je, Tanzania itaathirika vipi na kusitishwa kwa misaada ya USAID? Kusitishwa kwa misaada ya USAID chini ya utawala wa Rais Donald Trump kunaweza kuwa na athari kubwa kwa Tanzania, hasa kwa miradi inayotegemea ufadhili wa Marekani katika sekta za afya, elimu, kilimo na maendeleo ya kijamii. Tanzania imekuwa mmoja wa wanufaika wakuu wa msaada wa Marekani kwa miongo kadhaa. Hivyo hatua hii inaweza kuleta changamoto kadhaa, hususan kwenye athari kwa sekta ya afya. Tanzania inategemea misaada ya USAID katika miradi kadhaa ya afya, ikiwa ni pamoja na mapambano dhidi ya VVU. USAID hufadhili dawa za kupunguza makali ya VVU, yani ARVs, kupitia mpango wa PEPFAR. Kusitishwa kwa msaada huu kunaweza kuhatarisha maisha ya maelfu ya watu wanaotegemea matibabu haya. Aidha, sehemu ya fedha hizo hutumika kulipa mishahara ya wafanyakazi wa sekta hiyo. Baadhi ya makundi yanayoweza kuathirika ni wafanyakazi wa miradi ya VVU, kwani USAID kupitia PEPFAR hufadhili mishahara ya maelfu ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari, wauguzi, washauri wa afya na wataalamu wa maabara wanaosimamia huduma za VVU. Bila ufadhili huu, wengi wao wanaweza kupoteza ajira. Lakini pia huduma kwa mama na mtoto. Misaada ya lishe kwa watoto na akina mama wajawazito inaweza kupungua na hivyo kuongeza hatari ya utapiamlo na vifo vya watoto wachanga. Lakini pia watoa huduma wa afya ya uzazi na mtoto. Miradi ya USAID imeajiri wataalamu wa afya wakiwemo wakunga na wahudumu wa afya ya jamii. Ikiwa misaada itasitishwa, vituo vinavyotegemea ufadhili huu vinaweza kushindwa kuwalipa wafanyakazi hao. Aidha, ongezeko la malaria. USAID imekuwa mfadhili mkubwa wa kampeni za kuzuia malaria, ikiwemo usambazaji wa vyandarua vyenye dawa na dawa za kutibu ugonjwa huo. Kusitishwa kwa misaada kunaweza kusababisha ongezeko la maambukizi ya malaria na wahudumu wa afya walioajiriwa kusimamia kampeni hizi wanaweza kupoteza ajira. Kwa ujumla, hatua ya kusitishwa kwa misaada ya USAID haitaathiri tu huduma za afya, bali pia itaathiri maelfu ya Watanzania waliokuwa wakitegemea miradi hiyo kwa ajira zao. Lakini pia kutakuwa na athari kwa elimu na maendeleo ya jamii. Marekani kupitia USAID imekuwa ikifadhili programu za elimu zinazolenga kuboresha mfumo wa elimu, kuongeza upatikanaji wa vitabu vya kiada na kuwajengea walimu uwezo. Ikiwa ufadhili utasitishwa, shule nyingi zilizonufaika na miradi ya USAID zinaweza kupungukiwa na rasilimali, jambo litakaloathiri ubora wa elimu. Lakini pia ni athari kwa sekta ya kilimo na chakula. Tanzania imekuwa ikipokea msaada wa Marekani kupitia miradi ya kilimo kama Feed the Future inayolenga kuongeza uzalishaji wa mazao, kupunguza njaa na kusaidia wakulima wadogo kupata masoko. Bila msaada huu, wakulima wadogo wanaweza kupata changamoto katika kupata pembejeo za kilimo, teknolojia bora na mafunzo ya kilimo endelevu. Upatikanaji wa chakula unaweza kuzorota hasa katika maeneo yanayokabiliwa na ukame. Ingawa Tanzania inaweza kujaribu kujitegemea na kutafuta vyanzo vingine vya msaada, ukweli ni kwamba kusitishwa kwa misaada ya USAID kutakuwa na athari kubwa kwa sekta muhimu kama afya, elimu na kilimo. Serikali ya Tanzania italazimika kuchukua hatua za haraka ili kuziba pengo linaloweza kuachwa na hatua hii ya Marekani. Hili ni Jicho la Global kutoka Global TV inakuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Kerin Batude.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.